Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Hii ndio Tanzania bwana, nchi ambayo ina amani, upendo, na kila jambo zuri liko Tanzania. Mimi nataka tu nitoe taarifa kwa wasanii wenzangu na mashabiki zetu ambao kuna jambo walikuwa wanateseka.
Tukamuuliza kuhusiana na yeye mustakabali wake kuhusiana na Kajala, kama unakumbuka.
Nakumbuka.
Nakumbuka vizuri sana.
Na akazungumza mengi hapa na mimi nikamtolea kisa, kama unakumbuka, kuhusiana na masuala ya kusamehe.
Nakumbuka vizuri.
Yeah.
Unaona ili
Ukisamehe na Mungu naye anakusamehe.
Nahisi ulikuwa na maono wewe, nahisi kabisa.
anasamehe na pepo yake ili iweze kuwa nzuri. Ushanifahamu eh? Sasa jana tumeona kwenye mitandao pia Kajala amemposti Wema Sepetu na Wema
Tumeona jana Andrea
Wema Sepetu, Kajala.
ameweza kumposti
Kajala.
Gea. Si ulipata kidogo picha kwamba mambo haya yameshakwisha kabisa.
Kwa jinsi nilivyoona mpaka Wema kumposti Kajala, na siku hiyo alikuja hapa akasema kwamba yeye kiukweli Kajala alichomfanya hawezi kumsamehe, hawezi kuwa mnafiki, alisema mpaka pale nafsi yake itakapokubali kabisa moja kwa moja kwamba nimemsamehe.
Yeah. Yeah.
Sasa siwezi kumchekea mtu wakati nafsini mwangu bado nina kitu, sitaki kuwa mnafiki na nini na nini. Umeona eh? Na tukambembeleza hapa tuambie kwani alimkosea jambo gani kubwa ambalo hawezi kulisamehe.
Ushaona?
Na tunavyomjua Wema kuna mengi huwa yanapita kwake, lakini mara nyingi kweli amekuwa anasamehe.
Hapo hapo.
Yani amekuwa yuko mtu wa kuachia maisha yanakuwa yanaenda. Tukashangaa hilo alofanyiwa na Kajala lipi, lina uzito gani?
Imekuwaje?
Lakini hakukubali kusema.
Na Jose
Sasa jana nilivyoona nikasema
yamekuwa haya. Na Jose, lakini unakumbuka wakati Wema tuko naye hapa, hiki kiti alikaa. Jose alimsisitiza sana. Yaani maneno anakamwambia Jose na hekima alikuwa anampa na visa vyake kama vile bakiza maneno mdomoni. Ile mimi namwachia Mungu, yani sitaki sasa hivi namwachia Mungu tu.
sasa labda mwenyewe tayari ameshanunuka. Si unajua mtu ananuna afu nafikia kipindi ananunuka.
Haya, amefunguka.
Labda kipindi kile alikuwa bado hayuko tayari. Umenielewa eh?
Ugali mbele upo hivi. Tutakata kuachia.
Kwa hiyo tatizo ugali uko mbele.
Aha. Tunataka ugali lakini tunatakiwa mfanye nini? Kama uwezekani basi ugali tunautoa we.
Kama vipi mpatane ndio ugali kuwepo.
Hata utaki ugali unatolewa.
La moyoni hao. Hilo la moyoni, hilo la kwako wewe. Yaani hilo utakapokuja utaratibu wa kuulizana bwana nani alisema, mimi na Gea atasema bwana alikuwa huyu.
La moyoni.
La moyoni.
Si atumo mambo ya ugali umeyasema wewe.
Ngoja mwezi wa 11 tuonane.
Sasa Gea, kwenye zile picha nilimuona mwenyekiti Steven Nyerere alihusika kwenye kuzungumza, kwa maana unaona kwenye mitandao mwenyekiti alikuwa akionekana anazungumza nao na nini, na watu wengi sana wamempongeza mwenyekiti Steven Nyerere kwa maana ya kuweza kupatanisha, na ndio maana dawati tukamtafuta yeye mwenyekiti kuhusiana na hili.
Ndio. Kupatanisha lile jambo. Mkamtafuta mwenyekiti. Make siku nani Petimani unakumbuka anasema yani kwamba amejitahidi sana. Kwamba nimejitahidi sana kutaka kumpatanisha Wema na Kajala, lakini kama
Kumbe kulikuwa kuna hekima za mtu mwingine zilikuwa zikisubirika.
mwenyekiti mwenyewe. Watu na kazi zao mjini.
Hebu msikilize.
Wewe unajua nguvu ya Mama Ongea na Mwanao, lazima uwaweke watu ambao wana power. Kwa hiyo sasa sisi kwetu ni jambo zuri na tumefurahi. Hawa watu wanafanya kazi pamoja na wanaenda kufanya kazi pamoja na wanakuwa wamoja kwa maslahi ya vizazi vyao, maana unajua unapogombana vizazi navyo havitaweza kuelewana. Sio hao tu, sio hao, kulikuwa kuna anti na Wema walikuwa waelewani, Mama Ongea na Mwanawe kaweka kitu kimoja wakamaliza. Kwa hiyo, lakini cha muhimu kabisa ni kwamba si vyema kwenye jamii ya Watanzania ikajua kwamba nyie mna matatizo. Matatizo yenu ni maisha yenu binafsi. Kwa hiyo ni vyema Watanzania wakafurahia kazi zenu, ni vyema Watanzania wakaona jinsi gani nyie ni kioo cha jamii mnapopatana na kuheng pamoja. Kwa hiyo sisi kwetu tunawashukuru wote wote. Kwanza tuwashukuru wasanii wote wa Mama Ongea na Mwanao wote wote ambao kwa kweli jana wamefurahi sana, lakini tunawashukuru Wema na Kajala na anti zake vile vile kwa kuonyesha upendo wa hali ya juu, busara za kina Wolper, busara za kina Johari, busara yani zilijaa. Kwa hiyo tunapenda kuwashukuru wote wakina Petimani, wote wamefanya vizuri.
Sawa sawa.
Umeona eh?
Kina Petimani wote wamefanya vizuri.
Kuwapatanisha.
Lakini nikwambie tu kizuri. Jambo lilifanya ni zuri, lakini siku zote Gea Jose, unajua hakuna sehemu nzuri binadamu anafanya maamuzi sahihi kama mkiwa mna malengo ya kufanya jambo moja, alafu lile jambo lina riski mbele yake. Kwa pale unaweza ukachezea riski na usiwe katika nafasi nzuri.
Kwa hiyo lazima wafanye maamuzi sahihi kwa sababu ya riski. Mbele kulikuwa na fungo na udia tena.
Pamoja na hayo unayosema Mwijaku ya fungo pamoja na riski, lakini mimi nafikiri Wema atakuwa sasa ameachia kweli moyo wake.
Ameachia nafsi.
Umeona?
Pengine Mwenyezi Mungu alileta kwenye fungu hilo ili mambo yaishe.
Ili yaishe.
Mimi nitatamani nisikie kwake. Labda account imekuwa hacked ile.
Wewe tena.
Labda pengine mimi nachukua mimi kuna muda mwingine.
Ndio huyo basi kina akaunti ya nani ya Kajala pia, kwa sababu vitu vilivyopostiwa ndio hivyo hivyo, yule kamposti huyo huko, basi wote
Yaani inaweza kauli zao mmezisikia? Tupate kauli, Jose, tutafutie kauli.
watazungumza tutakapowakuta pamoja.
Watu washamaliza yanabisha, unaona? Mpaka mwenyekiti amezungumza, uamini.
Sijabisha. Raha tusikie wao kauli zao. Unajua kuposti, mimi kuna muda mwingine siposti mimi.
Mwenyekiti huyu hapa kazungumza Mwijaku.
Mwenyekiti malaika?
Basi usije, tutakuwa nao kwenye leo tena wote wawili.
Hapo utatisha.
Na nikupe tu.
Mwijaku tume.
Hapo utatisha.
Nani Kajala pamoja na Wema.
Na nikwambie tu Gea kwamba katika miaka hiyo 2000 iliyopita dunia hii, haya mambo anafanya Mwijaku alikuwepo.
Kisa hicho sasa.
Haya mambo alikuwepo.
Ya kubishabisha au?
Kwa hiyo haya mambo ya kutokuamini, kubisha mpaka aone asikie.
Huyu wanasemaga nani wabishi.
Katika kitabu cha Luka alishazungumziwa Tomaso. Kwa hiyo ukisoma kitabu cha Luka ukipata muda nyumbani soma kitabu chote kile kuanzia Luka 1 mpaka kitakapoishia.
Na ukisoma vitabu vya dini utaamini kweli duniani hakuna jipya. Yote ya zamani.
Yote alishafanyika zamani.
Kwa hiyo msinikatae hapa.
Kwa hiyo Bwana Tomaso alikuwa akifanya kama haya yote ya zamani.
Yani hatukushangai sana kwa sababu yote ya zamani.